Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo la ndoa na tupo katika aina za ndoa zilizokuwa ni haramu, na leo tutazungumza kuhusu nikahu almut'a, ndoa ya mut'a. Sehemu ya kwanza, nini maana ndoa hii na hukumu ya ndoa hii. Ndugu zangu Waislamu, asli ya ndoa an takuna sighatuhu dalatan ala ta'bid. Asli ya ndoa katika sheria ya Kiislamu iwe matamshi yake, makubaliano yake yenye kuonyesha ndoa ya kudumu na kuendelea, kwa sababu kudumu na kuendelea ni katika malengo makubwa ya ndoa hii. Na kama ndoa itakuwa lengo lake ni mafungamano ya muda tu au masiku maalumu tu, kwa hivyo ndoa hiyo haiwezi kusihi. Kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, itatubainishia kwamba hukumu ya ndoa ipo katika hali, ndoa ya muta ipo katika hali ya kutokusihi. Na tuangalie almuta maana yake nini kwanza. Ndoa ya muta au almuta, an yatazawaja arrajulu almar'ata, ni mwanamme kumuoa mwanamke bikadha wa kadha, kwa mahari hichi au kwa makubaliano kitu hichi na hichi, lakini walichokubaliana hicho pesa au mahari, ala sharti ayami maaluma, iwe kwa masharti kwamba ni ndoa ya masiku maalumu tu, kama siku mbili, siku tano, kama hivi. Fa idha tamma al-ajal, muda utakapotimia kwa mujibu walivyokubaliana au sharti alilolitoa, basi a'taha ajraha, atampa malipo yake, alladhi faradha laha, ambayo aliyomwambia na kumpa ahadi. Kwa hivyo ni ndoa ambayo yenye makubaliano ya masiku maalumu, kiwango maalumu. Ikimaliza hizo siku zikimaliza, basi mume ndo anampa kile walichokubaliana. Ishamaliza, kila mmoja atafuta njia anaondoka. Hiyo ndio ndoa ya muda kwa kiwango maalum. Hukumu ya ndoa hii, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa jumhur al-ulama, kundi kubwa la wenye ilmu wanasema kwamba nikah almut'ati haramun wa batilun, ndoa ya mut'a ni haram na ni batil, na vile vile yajibu faskhuhu idha waqa'a, itakapothibiti na ikatokezea lazima itenganishwe, watenganishwe, na ndoa hii haiwezi kusihi kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika sehemu hii ya kwanza tumefahamu kwamba hii ndoa si ndoa, ni makubaliano ya masiku, wala hakuna lengo la kuishi kwa pamoja na kupata watoto na kupata family na majukumu na huquq na mambo ya kurithiana na mambo mengineyo hayapo kabisa, na hayo ndio yanayolengwa katika sheria ya Kiislamu. Lakini ndoa hii imekuwa katika hali kama makubaliano ya mtu kukaa na mwanamke tu, hakuna utaratibu wowote wa walii wala ridha wala mashahidi. Kwa hivyo ala kuli hal, wenye ilmu wametufahamisha kwamba hukumu ya ndoa hii haiwezi kuthibiti na ni batil. Inshallah, katika sehemu yetu ya pili tutaona dalili gani wametegemea Hawa wenye ilmu katika Qur'ani na katika Sunna. Wallahu a'lamu wa ahkam.